Mimi naitwa Michael Alexander Kilawila. Nimerudisha fomu ya kugombea wenyekiti wa kanda ya Kaskazini. Kwanza ni kukitumika chama changu, lakini pia kuweza kuleta mshikamano katika kanda ya Kaskazini na kuendeleza mapambano ambayo kimsingi yalianza miaka mingi iliyopita, lakini sasa nafikiri ni wakati wangu na mimi kuendeleza mapambano hayo, lakini pia kuleta muunganiko katika kanda ya Kaskazini. Kama ambavyo mnajua, sasa hivi tunapitia kipindi kigumu, kwa hiyo tunahitaji angalau kurejesha muunganiko ule wa kanda ya Kaskazini ambao ulikuwepo miaka ya nyuma. Kwa sasa hivi naona kama tumepoteza mvuto kidogo, lakini mapambano ndio sasa tunayauisha upya na nafikiri tutaenda kuitendea haki kanda ya Kaskazini. Kwanza ni aina ya uongozi. Kama unavyojua miaka ya karibuni tumekuwa kama na uongozi wa kuzima moto, kitu ambacho sio sahihi kwa chama cha siasa. Kwa hiyo tunaenda na kama wewe mwenyewe ni shahidi kwamba uliona chaguzi ambazo ni kama ilikuwa kujaza jaza nafasi tu. Kwa hiyo sasa hivi unaona kwamba chama sasa kimeibuka na wagombea ni wengi. Maana yake ni kwamba chama kinakuwa kwa kasi nyingine kubwa, na sisi tunafikiri tunaendana na hiyo kasi ambayo inakuja kwa sasa kwa kiwango fulani. Na wewe unajua mwenyekiti wetu wa kanda aliondoka nchini, na kwa namna fulani watu wakapoteza matumaini. Na unapokuwa na kundi unaloliongoza, wanasema ukimpiga kiongozi wa kundi hilo akipotea na wanachama wanapotea. Lakini aina ya siasa ambazo zinafanyika sasa hivi na siasa zilikuwa zinafanyika miaka ya nyuma ni vitu viwili ambavyo ni tofauti sana. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka wa kuisha aina ya approach ya siasa ambazo zinataka. Kiongozi wa familia ni mtu anayependa familia yake, ni mtu anayeongoza watu ambao wengine hata kwa staili ambayo walioko nayo lazima wavumilie. Sasa huwezi ukawa kiongozi alafu ukadharau mwananchi ambaye unamuongoza, mwanachama unayemuongoza kwa mdharau kwa namna yoyote ile. Wote ni wakwako, unahitaji wasikilize, uwaelewe, ujue anataka nini na sio wewe unataka nini kutoka kwao. Wananchi ndio wanatakikana kuambia tunataka nini kwenye nchi yetu. Huo ndio ukweli. Sasa mengine unajua ukiyatoa sana leo yote, siku ya uchaguzi utakosa ya kusema. Kwa hiyo nafikiri itoshe leo kusema kwamba tunahitaji kukumpatia familia ya Chadema zaidi kuliko ambavyo imewahi kutokea. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Moshi kwa ufanisi mkubwa. Nimefanya hii kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Nimekuwa mwenyekiti wa madiwani wa mkoa wa Kilimanjaro. Nimekuwa mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Kilimanjaro. Nimekuwa mwenyekiti wa chama mkoa wa Kilimanjaro, ambacho kimsingi kulikuwa na baadhi ya minyukano ambayo ilikuwepo na imekwisha, imeisha kabisa. Mkoa wa Kilimanjaro sasa hivi uko tulivu kabisa. Sijawahi kukaa na kuwatenga wanachama kwa itikadi yoyote ile. Yaani kwamba huyu aniungi mkono, yule anayeniunga mkono basi huyu aniungi mkono ni mtenge kwa sababu hiyo. Sijawahi kufanya hicho kitu. Na ndio maana unaiona Kilimanjaro imekaa stable, iko sawa sawa na inafanya kazi kwa weledi mkubwa. Halmashauri zote, majimbo yote yameungana na yanafanya kazi kwa pamoja. Kama unajiamini, kwa nini upige watu? Kwa nini upige wanachama wako? Yaani kiongozi wewe unaamuru wanachama wako wapigwe? Haiwezekani. Jiamini, ongoza watu kwa upendo, hakuna sababu ya kupigana. Tunapigania nini? Adui yetu ni mmoja tu, Chama cha Mapinduzi peke yake, sio ndani ya chama, na siamini katika kuvurugana ndani ya chama. Na huo ndio msimamo wangu, kwamba hata wale mimi nasema tu, hata wale ambao sijui tumesikia wamefukuzwa chama, sijui wamefukuzwa uongozi, ni rai yangu kwamba wawarudishe kwenye uongozi wao. Ni rai yangu wawarudishe kwenye uongozi, kwa sababu hii kazi ni ya kujitolea, haulipi mshahara wowote mahali popote. Sasa kama utaanza kufukuzana kwa sababu tu ya cheo fulani, mwenyekiti wa kata sijui nini, alafu tunafukuzana, sio sawa sawa. Mtu amejitoa kwa rasilimali zake na familia yake kuja kukusaidia chama, alafu wewe unamfukuza kwa sababu tu anaendana na wewe. Sidhani kama watu wote hawa wanaweza kuendana na mimi. Hata tulioko hapa sidhani kama tunaweza kuvumiliana wote, lakini mwisho wa siku interest yetu ni chama. Chama kwanza, hayo mengine ni ya baadaye. Kwa hiyo mengi yapo mengi. Yako mengi, wanachama wana matumaini na mimi, na ndio waliniambia kwamba sasa wanahitaji kuiponya kanda yetu ya Kaskazini, na niko hapa kuja kuiponya kanda ya Kaskazini. Wewe baba ukijiheshimu, watoto watakuwa na heshima. Kama hujiheshimu, watoto hawatakuheshimu hata siku moja. Hakuna mtovu wa nidhamu kama hajafanyiwa jambo. Na narudia, sina mpango wa kukanyaga majani mabichi. Majani mabichi ni vijana hao wanaokuwa sasa.
Sisi tunataka tuwakanyage warudi chini kwa ajili ya manufaa yetu. Mimi siko hapa kumkanyaga mtu, niko hapa kukijenga chama. Mimi ninachosema, bahati mbaya watu hawasomi katiba. Mamlaka ya ufukuzaji mwanachama hawajui. Waende wakasome katiba, itawaongoza namna ya kumfukuza mwanachama na namna ya kumlinda mwanachama. Hicho cha msingi tu. Huwezi ukakaa nyumbani ukafikiria kwenye kichwa chako kwamba unaweza kumfukuza mwanachama wa Chadema kwa sababu wewe umeamua tu. Hapana. Hapana, lazima wasikilize. Huwezi kukaa kamati ya nidhamu haijakaa ikasema kwamba huyu kakosea hapa, unasema afukuzwe. Afukuzwe kwa hili lipi? Unatakikana umsikilize. Ukishamsikiliza utajua alikuwa na kosa au hana kosa. Then baada ya hapo utaamua kama anarudi au anaondoka. Lakini hatuwezi kukaa kwenye vyombo vya habari na kufukuza wanachama. Hiyo sio desturi ya Chadema. Kazi iliyotukuka kwao. Mimi naenda kuwa mtumishi wao, sio bosi wao. Kuna tofauti ya kuwa boss na kuna tofauti ya kuwa kiongozi. Kiongozi ni yule anayeongoza watu kufikia mafanikio wanayotaka. Bosi anasema nini kifanyike. Mimi sio bosi, mimi naenda kuwa kiongozi.
Kwa hiyo hautarithi uadui.
Sina sababu ya kurithi maadui, sina sababu ya kutengeneza maadui. Sina sababu ya kurithi maadui wala sina sababu ya kutengeneza maadui. Mimi niko hapa kufanya kazi ya chama na tutaenda kwenye katiba, ndiyo itakayotuongoza. Vinginevyo sina mamlaka ya kwangu ya kiutashi wangu wa kuamka nyumbani na kuja kusema hili hapana, hili hapana. Wanachama wanasemaje? Wenye chama chao wanasemaje? Bila hao wanachama tunaozunguka hapa, hakuna mtu aliyelipwa hata shilingi moja. Wako wa kutoka Same, wako wa kutoka kila mahali. Hakuna hata mmoja amelipwa shilingi. Unaangalia wanakula karanga. Wana matumaini makubwa ya kuiponya kanda yao ya kaskazini. Lengo lao ni hilo tu, na nawasikiliza na tutafanya kazi. Mbali ya siasa ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, lakini tukija kwenye kazi tunaweka kwenye kazi ya chama hii ya chama, tunaweka ukaka na udogo pembeni, tunafanya kazi ya chama. Mimi siwezi nikasema Godbless Lema ni adui yangu. Sio adui yangu, hajawahi kuwa adui yangu, lakini tunapofanya kazi za chama lazima tuwe serious na kazi za chama. Hiyo ndio tofauti yangu. Yaani mkisema nina ugomvi naye mtakuwa mnakosea. Sijawahi kuwa na grudges na yeye, sijawahi kugombana na yeye, lakini inapokuja chama lazima kazi za chama zifanyike. Na zinafanyika kwa namna ambavyo tunaongozwa na katiba na miongozo ya chama. Mimi ninachowaambia tu ni kwamba tutaenda kufanya kazi mguu kwa mguu, kitanda kwa kitanda, kuleta mabadiliko ya kanda kaskazini ambayo sasa inatakikana irudi kwenye piki yake iliyokuwa miaka ya nyuma. Ndio kitu kikubwa ambacho nawaomba twende tukafanye kazi. Na wasiniachie mwenyewe, tutaenda kufanya kazi pamoja kwa upendo mkubwa.
Naitwa Emma Kimambo, ni mgombea nafasi ya uweka hazina wa kanda ya Kaskazini. Nimejipima, nimejitathmini, nimeona ninaweza, na ndio maana nimeona leo nirudishe fomu kwa ajili ya kuanza rasmi majukumu ya kuiongoza kanda ya Kaskazini. Najua wapo wengi wenye uwezo, wapo wengi ambao ni wa muda mrefu, lakini naamini kwa uelewa wangu, kwa elimu ambayo pia chama imenipatia, naamini hii ni nafasi nzuri sasa ya mimi kwenda kukitumikia chama changu kwa kanda ya Kaskazini. Kwanza tujue nafasi ninayogombea ni nafasi gani. Nafasi ninayogombea ni nafasi ya mweka hazina wa kanda. Inahusiana na masuala mazima ya fedha. Fedha haihitaji kelele, fedha haihitaji ujuaji, fedha haina mambo mengi. Fedha inatakiwa kutulizwa kwa akili, mipango na mbinu ambayo itaifanya tunafanyaje tupate fedha kwenye chama chetu. Tukishapata fedha, ni mambo gani ambayo yatakuwa priority kwetu kuyafanya ili kanda yetu iweze kuongoza na kuwa kwenye nafasi ambayo anaweza akashinda. Tunaamini katika uwezo wa Mungu, tunaamini endapo uchaguzi ukatangazwa kesho, yeye ndo atakayetangazwa mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini. Na tumempima kwenye mambo mengi. Tulimpa mwenyekiti wa mkoa, tumeona utendaji kazi wake. Alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri, tumeona utendaji kazi wake. Ni baba ambaye ni anajua namna ya kuilea familia. Ataiunganisha kanda, atajitolea kwenye kanda yake, atafanya mambo mengine mazuri ambayo tunaamini aliyekuwa mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Godbless Lema pale alipoachia yeye ataendeleza mara mbili yake. Haongozi chama hiki kutokea nyumbani kwake, atalindwa na katiba ya chama. Tunaamini atakuwa muumini mzuri wa kuifuata katiba ya chama kwa maana ya kanuni, miongozo na taratibu zote za chama kwenye kusimamia misingi yote ile ya chama chetu.